Upande wetu tumejiandaa vizuri kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo na imani mashabiki wa Simba wategemee kupata mchezo mzuri na kupata matokeo.
Unaenda kukutana na
Matatu kila timu inakuwa imejipanga, ila kikubwa kwa mchezo uliopita ilikuwa sare ya 1-1. Kwa hiyo mwalimu ameangalia makosa yako sehemu gani ili mechi hii tuweze kurekebisha tuweze kupata matokeo. Tumejipanga vizuri kwa sababu kila mchezaji yuko focus na anajua timu inahitaji nini, na kuangalia hatua ya mwisho wa hizi mechi zilizobakia tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tutarajie kesho kuwa na mchezo mzuri na kuweza kushinda. Watakaokuwa katika mkoa wa Morogoro waweze kuwasupport wenzao ambao wapo mkoa wa nje, sababu timu ni yao, tunawategemea waje kutusupport tuweze kushinda.
KIBABAGE, mnacheza katika mazingira ambayo mnayafahamu zaidi, wewe na baadhi ya nyota ambao Morogoro ni nyumbani, pengine ni urahisi kiasi gani kucheza kwenye mazingira ambayo unayafahamu na ni ugumu kiasi gani?
Haitakuwa rahisi kwa sababu mpira ni mchezo wa watu wengi, mpo wengi uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani kwanza unakuwa proud kwa sababu upo katika ardhi ya nyumbani, kuhakikisha kuna mchezo mzuri, nahisi hiyo ndio muhimu zaidi.
Kibabage, nataka kufahamu kesho mnacheza muda mmoja na wapinzani wenu wa karibu Young Africans, labda mtakuwa mnaiwaza sana mechi yenu mkiwawaza pia na wapinzani wenu kwa wakati mmoja?
Sisi tuna focus na mission yetu kwa sababu tunataka tumalize na consistency ya mechi zote kushinda. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaangalia tu mechi yetu muda huo, tunahitaji matokeo. Kuhusu wapinzani wetu wataendelea na mechi yao.
KIBABAGE, mmekuwa na matokeo mazuri mnapocheza ugenini. Nadhani kitu gani ambacho kinawasaidia nyinyi kupata matokeo mazuri mnapokuwa katika viwanja vya ugenini?
Ni mifumo ya mwalimu na game plan ya mwalimu inaweza kufanya tukawa bora zaidi.